Kilio kikuu cha tanda ulimwenguni kote kuhusu unyanyasaji wa kihisia, ikiashiria alama ya ukatili wa kijinsia kwa mwanamke ambaye husababishiwa donda ndugu katika moyo wake kwa tabia ambayo husukumwa na sababu za kijamii, kisiasa au kidini. Ni miaka 25 sasa tangu Umoja wa Mataifa UN iliposimika siku ya kimataifa ya kupinga ukatili dhidi ya wanawake. Hii imechukua nafasi na juhudi za kuimarisha jamii kuhusu madhara ya ukatili wa kijinsia, ikiwa ni pamoja na unyanyasaji wa kimapenzi, kutokupewa kipaumbele katika maamuzi na dhuluma nyingine zinazowakumba wanawake na wasichana. Takribani wanawake kadhaa wamesadikiwa kuugulia katika mahusiano ya kimapenzi, jambo ambalo wakati mwingine hupelekea maamuzi magumu katika maisha yao. Ndugu, tupingeni hili. Mwanamke ni mtu muhimu sana katika ulimwengu huu. Asifanywe kama mdhaifu, asiyeweza au kudharauliwa kwa namna yoyote ile. Sikia kisa hiki. Dada mmoja alifahamiana na mkaka mmoja wakiwa katika mapambano ya kimaisha ya hapa na pale. Dada huyu alikuwa ni mwanachuo ambaye alijishughulisha na biashara ndogo ndogo wakati akiendelea na masomo yake. Walitokea kupendana sana na mkaka huyu. Kwa wakati huo hawakujali kufuata desturi ya posa wala kuchumbiana. Mara zote dada huyu alikuwa akiambiwa ndiye mke na mama wa watoto wa kaka huyu. Maskini. Dada huyu alitumia pesa mpaka alizokuwa akikusanya katika biashara yake ili maisha yao ya mahusiano yasonge. Kweli dada alipenda. Siku moja safari ya ghafla ilitokea ambayo ilimtaka kaka huyu kuelekea mkoani. Da. Kumbe ilikuwa safari ya heri kwa upande wake, ila kwa mwenzake ilikuwa majonzi. Kaka huyu alienda kufunga ndoa na mwanamke mwingine kabisa na kurudi na mke huyu hadi alipokuwa akiishi na mpenzi wake wa chuo. Fikiria, kwa wakati huu dada huyu alikuwa akipitia nini katika akili yake au nini ambacho alikuwa akifikiria kwenye ubongo wake. Huu ni mfano mdogo tu wa unyanyasaji wa kihisia. Hebu chukua nafasi hii kumshauri binti huyu. Nakushukuru kwa muda wako. Jina langu ni Naomi Fumbuka. Usiache kusubscribe chaneli hii na kufuatilia pia kulike. Asante.